Sasa somo hili nitakavyofanya kufundisha, tuna nguzo kama 12. Kama Mungu atanisaidia, labda nitafanya mbili hivi, kesho ndo nitafanya nyingi nyingi, lakini nitakuwa naambatanisha na kitu kinaitwa maadili ya Pentecost. Hayo maadili nitakuwa nayatoa kwenye hiyo misingi, I mean hiyo nguzo, hizo nguzo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utaona kama na mimi kwenye akili yangu bado neno nguzo limekaa, kwa naendelea kukuza neno misingi na likuza ikae nguzo. Haleluya. Jamani, haleluya. Kwa hiyo nisikilize vizuri ya Upentekoste nitakuwa nasema kwa mkazo, maana najua hizi nguzo ama ambayo unaweza kuwa unasoma hata we mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni muhimu kujua kanisa lako linaamini juu ya nini, ili usipeperushwe, ili usichukuliwe tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaishi kwenye nyakati ambazo michanganyo imekuwa ni mingi, kumekuwa na mafundisho kibao. Ni nadhani Pastor Njereka alikuwa anafundisha kwenye conference ya wanawake. Tunaishi kwenye kizazi ambacho kikipata kaneno fulani kinabandika neno ufunuo, kwamba nimepata ufunuo, ufunuo ambao hauna pa kusimamia, ni ufunuo. Na watu wanapenda vitu vipya. Sasa nitakuonesha hapa kwa nini watu hata wataambiwa mafuta, wataambiwa maji, wataambiwa vitambaa, wanachukua kiurahisi. Kwa nini? Hawana vitu ambavyo wameviona na wamevishika na wamevitambua kwamba unaposema Upentekoste, unaposema nimeokoka, unaamini nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nguzo ya kwanza ni uvuvio wa maandiko. Uvuvio wa maandiko. Tunaposema maandiko yamevuviwa, inspired. The word of God is inspired. Neno la Bwana, wale walioandika hili neno hawakuandika kwa akili zao, waliandika kwa uwezesho wa Roho Mtakatifu. Na Biblia imeandikwa na watu wengi. Haleluya. Haleluya. Watu wengi. Wanatheolojia wanasema ni kati ya watu 40 hivi wameandika katika vipindi tofauti tofauti. Na hii Bible haijicontradict, yani haijichanganyi. Kila mtu pamoja na wakati, imeandikwa wakati tofauti, lakini na ujumbe mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijichanganyi. Mwambie jirani yako, Biblia haijichanganyi. Kwa hiyo maandiko haya ambayo tunayo, hili neno ambalo Mungu ametupa, Bible asifiwe sana, ni neno ambalo limevuviwa. Kwa hiyo kama limevuviwa, lina mamlaka kamili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa nini ni muhimu tuelewe hivi? Hata Mungu wetu wa mbinguni, ukisoma Isaya 55:11, yeye hawezi kufanya jambo lolote nje ya neno lake. Kwa hiyo analiheshimu sana neno lake, ndio maana amelivuvia. Kwa hiyo kitu chochote anachokifanya duniani, ndio maana Mwalimu Langula anafundisha fedha, lakini unaona kwamba anatupitisha kwenye maandiko yanasemaje kuhusu fedha. Kwa hiyo maandiko haya tunapoyasoma, usisome kama maoni ya mwanazuoni fulani, usisome kama maoni ya mwalimu fulani ama chuo fulani ama profesa fulani. Haya ni maneno ya Mungu yaliyopuliziwa pumzi ya Mungu. Sasa tukisema imepuliziwa, unaenda kwenye maana ya kawaida, unadhani kwamba imechukuliwa Biblia alafu ndio nadhani kwamba imepuliziwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba haya maneno, nafikiri ni Yohana 6:6-63, anasema maneno haya niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
Kwamba haya maneno ambayo tunayo, tunaamini ya kwamba ni maneno ambayo yamevuviwa. Kwa hiyo ni mamlaka kamili. Kilichosemwa na neno la Mungu pinduliwa na serikali yoyote dunia hii. Narudia tena. Amen. Narudia tena. Hakuna kikundi, hakuna nchi, hakuna mfalme, hakuna atakayeinuka na kutunga sheria na kusema nabatilisha kwamba hili sio neno la Mungu. Hiyo haiwezi kutokea. Kwa nini? Mungu ametoa kama mwongozo wake, na huo mwongozo haufuati sisi tu, hata yeye anaufuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nitasoma maandiko, sio na wasiwasi. Najaribu kutengeneza upate kujua mwelekeo na upate kujua kwamba nini kinafanyika. Kumbe unaposema maandiko yamevuviwa unamaanisha nini? Ndio maana kama ni mgonjwa unataka Bwana akuponye, je, una andiko lolote lenye pumzi ya Bwana ambalo ukilisoma Mungu hakuponyi kwa kuangalia kutetemeka kwako na kulia na maumivu, ila analiangalia neno lake ndio anakuponya. Unao huo mstari? Hiyo ndio maana yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo maandiko yamevuviwa, tunaamini juu ya uvuvio wa maandiko. Hilo lirejista, lisajili kabisa kwenye akili, lisajili kwenye moyo. Watu wanaona wameshika sheria za kazi, wameshika sheria vikoba wa vina katiba ndogo, katiba ndogo si ya katiba za, si ndio? Mtu ameshika utaratibu wa kuchukua hela kwenye kikoba, ila hajashika utaratibu, yani haki zake na baraka zake anazipataje kwenye hicho kitabu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa kuamini kwamba maandiko yamevuviwa, amen. Moja ya maadili yetu, ethics. Kwenye makampuni utasikia wana kitu kinaitwa maadili ya msingi ya shirika ama benki. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa sisi kama Pentekoste ni lazima Mkristo, Mpentekoste, wewe holiness, lazima uwe msomaji wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe. Lazima uweze kusoma, uweze kujifunza na kutafakari neno. Amen. Kuna tofauti ya kusoma na kujifunza. Kuna tofauti. Reading and studying. Amen. Ili ujifunze taarifa, ile taarifa sasa kujifunza inahusu nini? Unaanza kuichambua. Amen. Lakini kutafakari ni kufikiri kwa kina juu ya hicho ambacho umesoma, juu ya hicho ambacho umejifunza. Kwa hiyo sasa kama Wapentekoste, kama watu ambao tumeokoka na kama watetezi wa imani, ili tutetee vizuri imani kwenye karne hii ya 21, ni lazima tuwe wasomaji, ni lazima tuwe ni watu wa kutafakari neno la Mungu. Kwa nini neno la Mungu limevuviwa? Kwa kuwa limevuviwa, limepewa mamlaka ya kutupa chochote chini ya jua. Muulize jirani yako, umesikia hiyo? Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hata kama unaimba, hata kama unasifu, hata kama unafanya chochote, hakikisha hicho kitu kina backup ya neno la Mungu aliye hai. Kwa nini? Hili neno la Mungu linaishi, na Mungu anapofanya vitu hapa duniani analiangalia neno lake. Sasa kwa kuwa limevuviwa, nimesema ya kwamba sasa tunapambana kizazi cha sasa, ni afadhali abaki kuangalia nini zile season Isidingo, si ndio? Movie, mtu ana series ya movie, Hata mpaka usiku unaangalia movie. Umeona eh? Na unaota unafukuzwa na wale wa China. Na saizi ndo wameharibu kabisa mpaka wametafsiri. Unasikia Mchina yuko ni na wale wasimuliaji lugha ile, hata ulali usingizi mpaka saa 8 mtu yupo kwenye TV anaangalia. Na saizi ni hatari zaidi, hata kwenye nani, kwenye vibanda wanaweka, wanakuwekea kwenye simu. Kwenye simu, si ndio? Kwa hiyo uko safarini unaendelea na movie. Movie. Ila nasikia wameboresha movie za sasa hivi, nasikia zinaongelea mambo ya uchumi na kanuni za fedha kama Mwalimu Langula. Ama mzenjereka nini? Kwa muamini eh? Ndio movie zinavyofanya eh? Zinaongelea nini? Tuwe wa kweli kabisa, movie zinaongelea nini? Na baba katibu mkuu, tuna tatizo la sexual purity kwenye kanisa la karne la 21. Sasa si sexual purity nisemeje? Tuna tatizo la usafi wa kingono. Angalia yale mamuvi unayeangalia, ukitoka pale unajaa roho tena, ukitoka pale unaomba eh? Nini kinatokea? Na hapo kwenye usafi wa kingono, ngoja niwaambie, ngono hizo zinaharibu vitu vitatu kwa wakati mmoja. Kwanza, vinaharibu uwezo wako wa kufanya maamuzi. Pili, inaharibu uwezo wako wa kujitambua. Yaani kuna vitu kama vitatu vinaitwa, kimoja ni will, kimoja ni intellect, lakini kingine ni hisia, emotion. Mungu alipokuumba na hisia, alitaka uwe na affection, yani uwe na hisia na Mungu, yani uwe na hisia na Mungu aliye hai, ili ya kwamba unapofanya mambo hapa chini ya jua yafanyike, yatendeke hapa duniani kama huko mbinguni. Sasa kinachotokea ukikaa kwenye mangonongono, kinachotokea sasa unakuwa na mapenzi mazito na dunia na tabia zake. Sijui kama naongea kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa nini nimesema, nimesisitiza juu ya uvuvio wa maandiko na kuyasoma haya maneno ya Mungu na kuyatafakari na kujifunza? Kwa nini? Kunatoka huko sheria ya kuongoza maisha yetu. Kama hatutakuwa tunasoma neno la Mungu, nimesema ya kwamba dunia itatuongoza na dunia ina mwongozo wake. Haleluya. Jamani, haleluya. Na huwezi kuomba tena, ni maandiko haya na kuomba. Kuomba ni miongoni mwa maadili ya msingi ya Wapentekoste, kuomba. Kwa nini kuomba? Yesu mwenyewe aliomba. Kuomba ni amri, kuomba ni agizo. Ombeni bila kukoma, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Na kiwango cha chini cha kuomba ni dakika ngapi? Muulize jirani yako, vipi wewe mwenzangu kwenye kuomba vipi? Unapiga masaa mangapi? Mtetezi wa imani, unapiga masaa mangapi? Haleluya. Na ninawaambia hii nguzo ya uvuvio wa maandiko.
Ujasiri wako, ujasiri wetu sisi hautatokana na elimu tulizo nazo, hautatokana na hela tulizo nazo, haitatokana na umaarufu tulio nao, haitatokana na chochote. Msingi wa nguvu zetu unatoka hapa kwenye neno la Mungu lililovuviwa. Na leo hii hata kuhudhuria ibada ni tatizo. Ibada za Jumatano ni tatizo. Ibada za Ijumaa ni tatizo. Mikesha kabisa. Mwambie jirani yako, wewe unataka uwe mtetezi wa imani wa aina gani? Muulize, ukikutana na Petro atakuelewa? Muulize, ukikutana na Paulo atakuelewa? Au atakupiga kwezi? Haleluya! Naongea mambo haya ni kama nachekesha hivi. Tunapoongelea juu ya hizi nguzo za imani yetu, tunapoongelea juu ya maadili, ni tatizo, ni tatizo. Yaani mtetezi wa imani unaenda kanisani Jumatano ni kana kwamba unampa msaada mchungaji wako. Na watu hawa ambao sio watu wa maombi, sio watu wa ibada, sio watu wa kusoma neno, wakipata matatizo ni walalamishi kweli kweli. Na wanataka wasaidiwe kwa namna ya emergency, kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, mbingu huwa zina namna ya kusaidia ki-emergency, lakini sio kwa watu ambao haiheshimu mbingu. Sasa nimeongea hili jambo kwa namna gani? Nataka niseme hivi kwamba kuna watu ambao ni potential hapa duniani. Kuna watu ambao wameamua kwa dhati kumwakilisha Mungu aliye hai hapa duniani na kuliishi neno lake hili lililovuviwa. Amen. Na wanalisoma na wanalitafakari, wanaliishi. Amen. Wanaliingiza kwenye kutendea kazi. Kwa hiyo anaangalia neno la Bwana linasemaje. Hawa watu mbingu zinajivunia. Ikitokea amepata changamoto, kwa na mtumishi wa Bwana hapa, tunaangalia mtumishi wa Bwana mmoja, jengo lake limelipuliwa, jengo la kuabudia. I don't know ni usiku wa kuamkia leo, juzi usiku wa kuamkia jana, jengo limelipuliwa. Limelipuliwa. Baada ya kuwa ndani ya masaa 24 wameraise naira ngapi? Kama ni fedha za kwetu hapa ni bilioni 17.2 ndani ya masaa 24. Hivi mmeelewa nilichosema? Au mmeshtuka? Ndio uwezo ule mwalimu alikuwa anasema. Mimi zamani kuna hela fulani zilikuwa zikitajwa, najua ni vifungu vinatakiwa visomwe bungeni kule. Hawezi kuongelea mtu wa kawaida. Uwezo. Uwezo. I say, usipoongeza uwezo ni hatari sana. Ilikuwa nikiziona ndege hivi, mimi naona hizo kuna watu wana rangi rangi ndio wanapanda. Mimi siwezi. Na huwezi kupanda kwa kweli. Mpaka uone huu ni usafiri kama daladala tu, kama ambavyo unapanda Shabibu Dodoma da, hata mimi naweza kupanda. Mpaka uwe na huo ufahamu. Ukiweka watu fulani haiwezekani, kwa sababu anavyoona mtu moyoni mwake ndivyo alivyo. Hey! Bwana Yesu asemaje? Nimesema kuna emergency. Kwa hiyo nashangaa sasa huyu mtumishi wa Bwana, nini kimetokea ndani ya masaa 24? Halii tena kwamba jengo limebomolewa, ila anasema kwamba kwa kweli Mungu ameamua atupromote, atupandishe, tufanye kitu kizuri zaidi. Kuna watu hawana muda wa kumwongelea shetani. Shetani akajiinua sana.
Hawana huo muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo hapa ni maajabu, utashangaa mtu hata Biblia hana na hana mpango wa kununua Bible. Alo. Alo. Ila anaweza kanunua suti, akanunua viatu vizuri, akapendeza, ila Bible hawezi. Haleluya. Mwaka jana, si kama ni hapa, nafikiri mwaka jana sema kitu fulani. Pepo baya kuliko mapepo mengine yote, wala sio hata hii ya kuombea bado ameanguka mtu anapiga kelele, hilo wala hata sio baya. Hilo kwanza yanawashika wasiojielewa. Ngoja nikwambie pepo baya ambaye hata mimi mwenyewe naliogopa. Yaani sikiliza. Sikiliza. Nisome hapa neno. Some neno. Nishaona kuna mtu anasema mlezi bwana anaongea vizuri, hajasoma mstari hata mmoja. Haleluya. Jamani, haleluya. Ngoja nikusomee neno hapa kidogo. Isaya 55 mstari ule ni wa 11. Wa 11. Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yote, katika mambo yale niliyolituma. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sasa unaona kwamba Mungu analiongea neno lake, lakini wewe unapuuza. Nimesema pepo baya kabisa ni lile linalokudhibiti usinunue Bible. Kweli huanguki na pepo, ila kama huna Bible umefungwa. Ufunguke jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Na usijisifu kwa kuwa umenunua Biblia unayo. Usijisifu. Kuna pepo lingine ambalo linasema amenunua sawa, linakudhibiti usisome hiyo Bible. Na wewe unaona sawa tu, unaona sawa tu ukae bila kusoma Biblia, neno ambalo limevuviwa. Watu zaidi ya 40 wameandika kwa vipindi tofauti tofauti. Maneno haya yamevuviwa na Mungu mwenyewe anasema naliangalia neno lake. Yaani anapotaka kubariki wewe analiangalia neno lake, lakini umefungwa kwamba marufuku huyu kununua Bible, marufuku huyu kusoma Biblia, marufuku kutafakari. Mumeona watu wa Mungu, pepo hicho ni kifungo, ni kifungo. Kwa hiyo chomoka kwenye hicho kifungo cha kukaa tu, cha kukaa tu. Ni kwambia, yaani kama hutaki kusoma neno la Bwana utakuwa ni mtu yule akutaka tu kutabiriwa prophesy, prophesy. Mimi nijuavyo kabisa baraka sio rahisi kama mnavyofikiria. Amen. Sio rahisi. Haleluya. Ufalme wa mbinguni tangu siku za Yohana unapatikana kiurahisi sana. Jipigieni makofi kwa kuwa mnasoma basi Bible. Angalau mmethibitisha kwamba tunasoma tumo. Haleluya. Unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu wanafanya nini? Wanauteka. Ukisoma Bible ya Kiingereza ile wanauteka, yani wanajiingiza, sio kuuteka kwa maana umekuta ufalme umezubaa pale afu ukamata. Yani you enter it by force, unaijiingiza kwamba mimi niko hapa duniani sio ajali, mimi sio kwa bahati mbaya, mimi nimeumbwa kwa sura na mfano wa Bwana Mungu aliye hai.
Imeandikwa nitakuwa hivi, imeandikwa nitakuwa safi, imeandikwa nitaishi maisha matakatifu, imeandikwa nitamwakilisha Bwana. Haleluya jamani, haleluya. Itakuwa ni rahisi sana, itakuwa ni rahisi sana hata kwa mchungaji wako kukuongoza. Amen, amen. Vinginevyo itabidi ubembelezwe, kiwe ni kama kikundi fulani hivi cha kijamii ambacho utakujiangalia unasema. Uulize jirani yako, unayachukuliaje maneno? Na unaposoma unakuwa umeshika kama unasoma The Guardian ama gazeti la Mwananchi. Hebu unaposoma hilo, nikwambie hilo neno lina uwezo wa kuyabadilisha kabisa maisha. Hilo neno lina uwezo wa kubadilika kuwa fedha. Sasa naposema kubadilika kuwa fedha, sio kwamba ujifungie ndani mpaka zigeuke ziwe noti. Nataka niseme ya kwamba kwa kulishika hili neno utayapata maarifa hata ya kifedha. Usipate fedha za aibu. Shangilie Bwana kwa makofi mengi. Hey. Kwa watetezi wa imani tujae neno, jaa neno, jaa neno mpaka unajionea wivu. Yesu hata anamshughulikia shetani, alikuwa anamshughulikia kwa sababu ana neno. Amen. Hey. Wakati mwingine sisemi kwamba unabii mbaya, yaani watu wanapenda kutabiriwa, lakini kwambie nabii mzuri ni wewe mwenyewe. Hey. Jitamkie, jitamkie, yani soma neno mpaka inafika point unajiona, yani unajiona kwenye hayo maandiko, yani unajiona. Mwangalie hapa nani, mtumishi wa Bwana Yoshua 1:8 anasema kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake usiku na mchana. Nini kinatokea ukitafakari usiku na mchana? Nini kinatokea? Ipo Sasa mnataka mshindwe jamani? Ndipo utakapofanyaje? Kuna kaneno fulani nakatafuta kustawi hivi kapo pale. Kustawi. Unajua ukiambiwa kitu kimestawi, mmea ukisikia unastawi, huwa unakuta umetoa maotea fulani fulani, maotea yenye afya. Uwe hivyo wewe kwa jina la Yesu Kristo. Yoshua huyo amekaa jangwani, sijui anasikiliza, anatokewa kichaka kina nani kinawaka moto. Wewe hata ukae jangwani huwezi kuona kichaka na wewe ukaambiwa maneno, huwezi. Umeona? Amekaa polini, amesikia sauti ya Bwana, ametumwa kwa Musa. Kanuni inayotolewa hapa ya ili Yoshua afanye mambo, anaambiwa kitabu hiki kisitoke kinywani mwako. Why? Haya maneno yamevuviwa, yamewekewa uhai, yamewekewa kila kitu. Haya maneno hatutakiwi tuyapuuze. Hey. Kwa hiyo tunapoenda ibadani, imeandikwa nafikiri kwenye Waebrania imeandikwa wala msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya watakatifu. Kukusanyika ni miongoni mwa maadili ya msingi ya Wapentekoste. Tangu kanisa la kwanza walikuwa wanakusanyika. Kwa hiyo chomoka kule kazini, chomoka kwenye majukumu, unaenda kanisani kana kwamba unafukuzwa, yani kana kwamba unafukuzwa na kibaka ama unawahi kwenda kuapishwa. Na ukifika pale, hebu ona ya kwamba umefika mbele za Bwana. Kuna watu wanafikaga afu wanaangalia, kumbe watu hata hawajaja. Watu hawajaja kivipi? Ni wewe, anza mwambie Bwana, nimekuja madhabahuni pako, nimekuja nyumbani kwako Bwana, nikufanyie ibada. Amen. Hey. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na mimi nijuavyo, kitu ambacho sio cha muhimu ndio huna muda wa kufanya, ila chenye umuhimu muda upo. Ibada sio ya muhimu. Nisikilizeni, nisikilizeni, nisikilizeni. Unajua ni nani? Pastor Njereka mwalimu alikuwa anaongea kuhusu changamoto za nini? Kitu usipojua umuhimu wake huwezi kukithamini. Hivi unajua kwa mfano usipoenda ibadani bila sababu unacheza pool. Bwana mtetezi wa imani anacheza pool yuko. Au unacheza nini? Karata. Mtetezi wa imani huyu, injilisti huyu. Amevaa na t-shirt la watetezi wa imani. Yuko na pool. Hujaenda ibadani. Unaelewa nini kinatokea kwenye ulimwengu wa roho kwako? Ni hatari sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe. Ukija kwenye maombi pia ni miongoni mwa maadili ya msingi wa Pentekoste ni wapiga kelele. Tunaomba kwa kutafakari, kwa kunyamaza nyamaza. Kuna muda Pastor Njereka alichekesha, anasema kuna muda unaweza kaenda na prayer points kwa Mungu. Sasa nitaanza hapa, nitaanza kujitakasa. Si ndio mnamfanyaga eh? Taanza na toba na utakaso. Baada ya hapo nitashukuru. Baada ya hapo kiwanja. Au baada ya hapo mchumba. Si ndio eh? Kwa hiyo umepachika pale katoba na nini, ni kama karushwa fulani hivi. Umeshikilizia na leseni yako, unampa trafiki akakue ili akwambia hamna tatizo, nenda. Jamani, Bwana asifiwe sana. Pastor akasema kwa hiyo unaweza kaenda, kama ukienda na moyo kumtaka Bwana na nguvu zake, kumtaka Bwana na nguvu zake, mapointi yako yale yanaweza yakashushwa chini. Baada ya kuanza kusema vitu pale na kudai vitu, ukashangaa unaanza kusema Bwana, natamani nikae mbele zako Bwana, natamani nikujue, natamani nikufahamu, sijakujua bado, sijakujua bado. Hivi unaelewa? Nikwambie, badiliko lako hapo ulipo na hatua nyingine utakaenda, tofauti yake ni ndogo sana. Utii wako kwa neno. Sasa utii naanza kunani tena kitu kingine miongoni mwa maadili ya msingi. Wapentekoste ni watii, si wabishi wabishi. Hey, sasa tumejaa kanisani watu watata. Watata. Ha! I say. Hallelujah. Hallelujah, wana wa Mungu. Hey, utii ni kukubali kile ambacho Bwana anakuambia kukifanya. Ukitii kile ambacho Bwana amekuambia kukifanya, Mungu anajua, Mungu anajua kuliko wewe unavyoelewa. Tumekuwa wajuaji mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Hey, ukija kwenye mifungo ndo kabisa, sasa hivi vidonda vya tumbo vimehamia kanisani. Namfahamu mtumishi wa Mungu mmoja, Pastor Langula pia fahamu. Lili aliwahi kuwa na vidonda hatari vya tumbo. Hatari vya tumbo. Ambavyo akisema mfungo ikifika saa 3 anasikia ni kifo kabisa, yani mpaka mgongoni huko. Ni kifo. Kifo, hawezi kufunga, hawezi. Kwani atakuwa vifanyie matunzo. Unajua vidonda vidu vibebe maziwa, uvibebe juisi ya mchanganyiko sijui. Kwa hiyo pochi limejaa vyakula.
Nini? Vidonda. Akasema siku moja, kwa kweli siwezi. Mtu mmoja akafundisha juu ya maombi. Na Mkristo asiyeomba inakuwa kwaje? Asiyeomba, asiyefunga inakuwa kwaje? Yaani Mpentekoste asiyefunga anakuwa wa namna gani? Akasema kwa hiyo kumbe mimi ni dhaifu kiasi hiki, kumbe naweza kuchezewa na adui kiasi hiki. Akasema sasa ninaamua kuishi ama kufa, nafunga. Ni heri ijulikane nimekufa kwa sababu nilivisaliti vidonda. Siku ya kwanza akaingia kwenye mfungo, hali ikufika saa 4, hali ni mbaya, ni mbaya, na mahubiri ni mengi kwamba wewe uwe na hekima. Na shetani ni mjanja sana, akiona unataka kuchomoka mahali fulani, kuna hekima pia za kishetani ambazo huwa zinakuja. Unadhani ni busara, kumbe unaendelea kubaki kwenye shimo. Akasema nimeshaweka mkataba, nimeshaamua. Tumejifunza hapa kuamua. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya pili kaja akaona vinaanza kunyamaza. Siku ya tatu vimenyamaza kabisa. Alipomaliza maombi vile vidonda havipo mpaka leo. Ni mzima na ni mtumishi wa Bwana, ni mchungaji. Amen. Amen, wana wa Mungu. Kwa hiyo mifungo, ukisema mikesha ndio kabisa watu wako radhi kukaa. Kwa mfano sasa hizi kuna mipira ya kimataifa, mtu yuko radhi akae aburudike, aburudike kuangalia mpira. Mimi nimesema mpira ni dhambi. Kuna watu tayari wameanza kusema huyu mchungaji wakati fulani fulani haelewi kuwa ni karne ya 21. Hata mpira wa wapi huyu? Mwambie ni wa hapa hapa. Haleluya! Haleluya! Umeona? Mkesha, mkesha, watu hawako tayari kufanya mkesha. Hayuko tayari. Hayuko tayari kufanya mkesha. Ameni wana wa Mungu. Ni wasi wana wa Mungu. Ni wasi watumishi wa Bwana, watetezi wa imani. Hivi vitu tunavyosema maadili, maadili haya hayana mbadala wa neno la Mungu. Hakuna mbadala wa maombi. Amen. Hakuna mbadala wa utii. Hakuna. Tunatakiwa tukubaliane. Haleluya. Hii pointi, katibu, usipate shida kunipa nani, kuninotify muda ukiisha. Hii nguzo ya kwanza ina maadili mengi mengi kidogo yanayotoka kwenye hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Hey, kwa hiyo tuamue vizuri. Mchungaji wako ahangaike kukuhamasisha. Yaani kanisani mpaka sasa inabidi ziwe kuna program mbalimbali. Ukiweka vile vile watu sasa. Haleluya. Jamani, haleluya. Hebu sema kuanzia leo. Sema kuanzia leo. Neno la Mungu nalichukulia kitofauti. Nitalichukua kwa uzito. Kila kitu nitakifanya kwa neno la Mungu. Hey. Haleluya. Kwa hiyo kuna wengine hata kuja kwenye kongamano tu hapa hawezi kuja. Na hata wewe hana sababu yoyote ya msingi. Hana. Tuamue wana wa Mungu. Tuamue wana wa Mungu. Na hivi ibadani huwa tunaenda kwa sababu hatuna muda, hatuna cha kufanya. Tuliokuja hapa kwenye kongamano ulikuwa na cha kufanya. Mtu akikuuliza mbona umekuja kwenye kongamano? Vipi nilikuwa sina cha kufanya. Nikwambie wewe umeshajiharibia. Umeshajiharibia. Mungu anaga mkataba na wasio na cha kufanya.
Mwambie jirani yako hapa cha mambo ya msingi. Rudia tena, mwambie. Usinitanie. Mwambie usinitanie, nimeacha mambo ya msingi. Amen. Ndio maana naona wana CFDs wanatembea kwa Chamwino wako, wanaenda Chamwino kule. Nasema mwenyekiti ameahirisha, amesema tukutane kesho asubuhi. Alo, tafadhali. Sasa angalia, angalia unapishana mtu mwingine sasa misingi tunaijua. Tunaijua misingi. Ulijua kama nitaongea kwa mtindo huu? Hata mimi mwenyewe nashangaa. Amen. Hata mimi mwenyewe ninashangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengine kuomba mpaka bado jaribu ndio anataka mfungo, jaribu. Kana kwamba maombi ni zana ya kutatulia matatizo. Muulize jirani yako, eti ndugu yangu. Muulize tu. Hivi Yesu anapofunga alikuwa na matatizo ya kiuchumi? Umeshamuuliza eh? Muulize lingine, muulize lingine, alikuwa na matatizo ya kifamilia? Muulize tena, alikuwa ameandamwa na balaa na mikosi? Ni nini? Unaona ni nini? Alikuwa navyo vyovyote? Sasa wewe mpaka utishiwe kufukuzwa ndio unamtokea pastor, kuna majaribu pale kazini, nimetishiwa kufukuzwa, nimetishiwa. Na sometimes kutishiwa ni vizuri, maana watu wengine wasipotishiwa ndio hataonekana kabisa kanisani. Haleluya. Watu wengi wanaomba Mungu hawaombi kama sehemu ya maadili. Wanaomba kama kutatua matatizo. Matatizo yakiisha ndio pie pie bio. Mungu aongeze uwezo wako. Mungu aongeze uwezo wako. Yeah. Uwe na utulivu tu, hata ukipata hela nyingi uwe na utulivu tu, umepiga magoti, unaunguruma, unasema Bwana ninakufurahia, hata kama hela ziko kwenye akaunti. Na mimi nakwambia hapa zikiingizwa hela hapa bilioni moja moja hapa, tutakuwa tuelewani hapa. Watu wataanza kuangalia saa. Watu wa siku hizi bwana, wahubiri wa siku hizi hawana kiasi. Hawana kiasi. Na watu muda vizuri. Amen. Kwa hiyo kwa kadiri Bwana anakutendea, endelea. Kama ulifanikishwa kwa kuomba, usitoke kwenye hiyo kona ya maombi, endelea kukaa. Kuna wengine walikuwa hawana watoto, walipoomba Mungu akawapa watoto. Endelea, hiyo ndio mbinu ambayo Mungu anatumia kukupa vitu. Usiseme nimesha watoto sasa basi. Haleluya. Haleluya. Tu kwanza Mkristo jamani ni mzigo. Mzigo. Alafu nakuwa ni mfugo ambao unamilikiwa na shetani. Shetani anaweza kapachika chochote, anaweza kapachika chochote. Amen. Kumbuka pale nimesema kwamba usiposoma neno, saa hizi tumekuwa na mmomonyoko mkubwa wa maadili, mmomonyoko mkubwa wa maadili mno. Kwa nini? Kwa sababu hii sheria mama, haya maandishi yaliyovuviwa tumeyakataa. Na naenda kumalizia. Katibu bado na dakika eh? Bado ninazo. Amen, nashukuru sana. Hebu tumpigie makofi katibu. Nilikuwa na mbio mbio, nilikuwa na mbio mbio. Hebu niliseme hili jambo kidogo. Hili jambo la usafi wa kingono. Amen. Na madhara yake. Nimesema kwamba Linaharibu uwezo wako wa kuamua, will power. Will power. Mungu alivyotutengeneza, ametutengeneza tuwe na nguvu ya kufanya maamuzi yanayopelekea kutimiza makusudi yale aliyotuwekea tuje tufanye. Yaani kimsingi mimi ama wewe ni kama hii maiki, eh? Si ndio? Hii maiki. Hii maiki inaweza kukoroga chai kwenye yani sukari kwenye ngoja. Yaani si mnaleta chai pale. Nikafanya namna yote hapa, hawa mafundi mitambo asinione, nikaficha hii maiki. Nikabahatika nikatoka nikaenda pale. Chai ikaja. Kija chai na sukari naweka pale, na chai itakolea. Ila ni sawa ninachokifanya. Kwa hiyo nafanya misuse, si ndio? Ehe. Kwa hiyo nimesema kwamba hii issue ya usafi wa kingono, eneo la kwanza linaloathirika ni eneo la wewe kufanya maamuzi. Unakuwa unafanya maamuzi hopeless. Maamuzi ya kijingajinga. Hey. Lakini eneo la pili, eneo lako la hisia linaharibika. Hisia. Zile hisia zitakuwa zikusaidie kumwabudu Mungu. Kumwabudu Mungu. Yaani unapata, yani kama mtandao hivi. Mtandao hivi. Hii si simu, ni simu. Ikikosa kitu kinaitwa mtandao, network, hata kama ina line, nitawasiliana. Ila ni simu sio simu. Hisia. Kwa hiyo hisia zinaharibika. Badala ya kuwa na hisia na mambo ya Mungu, badala ya kuwa na hisia na mambo ya kule ulikotoka mbinguni, unakuwa na hisia na mambo ya kishetani, mambo ya kipepo. Umeona? Kwa hiyo yani naanza kuyapenda mambo ambayo hayatakiwi. Unapoteza, ulikuwa unapenda kuomba, unashangaa huwezi kuomba. Ulikuwa unaamka usiku, Unaweza ukafanya mkesha hata peke yako. Nani amewahi kufanya mkesha peke yake? Nani amewahi kufanya? Asitaki kunyosha kwa kujionesha, lakini mimi najua ni wapo. Hata mimi wakati fulani nimewahi kupata neema. Nimewahi kupata neema. Siwezi, yaani kuna muda siwezi wala sitegemei alarm. Yaani kuna muda najikuta tu nimeamka. Nimeamka na nina nguvu, na nikiomba vitu vinakuja. Yaani vinakuja utafikiri ninasoma vimeandikwa. Kwa nini? Mtandao umenasa mbinguni kule nilikotoka, na unataka uniwezeshe nifanye vitu vya kimbingu hapa duniani. Hey. Na uasherati na uzinzi unafungua mlango wa adui kuwekeza vitu ambavyo havifai, kwa sababu lile ni agano. Nitakuja kuongea kwenye ushirika, kwenye sakramenti za kanisa. Tunazo sakramenti mbili za kanisa, ubatizo pamoja na meza ya Bwana. Nitakuja kuongea pale nini kinatokea kwenye mambo ya maagano. Maagano mengi yanafanyika kwenye hilo eneo. Haleluya. Haleluya. Lakini intellect, eneo la utashi linaharibika kabisa. Utashi, kujitambua. Unaona wazungu, mtu mmoja si ni nani? Nisitolee mfano kwa sababu ameongea mambo ya ujinga ujinga mengi. Simtolee mfano afu kasema kumbe unamsikiliza. Haleluya. Haleluya wana wa Mungu. Wazungu hivi wazungu tunaona kama wana akili sana eh? Eti wazungu si wana akili sana? Kweli jamani? Jamani mnasema hicho mnachosema mnasema kutoka moyoni. Si hata hapa mhubiri alisema una mwaliko wa Ndengisivili kwenye mkutano wa Injili na kwenda Marekani, California, yote tarehe 1. Ndengisivili Kwenye kijiji cha Ndengisibiri. Kilabuni, kwenye kilabu cha kijiji ndio mkutano utakapofanyikia. Unaenda wapi? Sema wa ndakwea pipa. Ndakwea pipa. Unaona hiyo kitu? Nataka niseme waangalie sasa hawa jamaa zetu. Waangalie hawa jamaa zetu sasa jinsi ambavyo wameng'ang'ana juu ya ishu ya mambo ya ndoa za jinsia moja. Waangalie. Umeona eh? Wameng'ang'ana, mbaba na ndevu kama mimi anataka kuolewa. Na saizi kujitambulisha pia tunafanya kazi kweli kujitambulisha. Unaposema na mke, nimeoa na mke mmoja, inabidi useme wa kike. Kwa sababu kuna mijitu imefunga ndoa ya wanaume mitupu inaongea hapa, yani ndoa inafungishwa, inakula kiapo. Alo nisiigize kabisa. Yaani ni mwanaume linasema linakula kiapo cha kwamba nitakutii. Utashi kwa unaanza kufanya vitu vya kutokujitambua. Kwa hiyo ngono na saizi ngono zimekuwa nyingi, zimesogezwa. Zimesogezwa karibu. Kweli sio kweli? Jamani, kweli sio kweli? Hey! Utakuwa mtetezi wa imani na unaangalia picha za uchi. Mtetezi wa imani. Utatoka hapo useme kemee pepo. Mwambie jirani yako, ndugu yangu, Mungu akuponye na uchafu. Kabisa kabisa. Utashi, haujitambui tena, kwa hujitambui tena. Na wazee hawa wako hapa, wazee hawa wako hapa. Usione wanakuja, wanapokiona kizazi hiki cha watetezi wa imani, wanataka watokee waaminifu. Paulo anamwambia Timotheo, ujipatie watu ambao ni waaminifu, uwakabidhi na wao watafute watu waaminifu. Hauwezi ukawa unang'ang'ana na mambo ya dunia hii tena na bado unataka kuwa mtetezi wa imani. Hapana, hiyo haiwezi kuwa. Kataa. Na haya mambo ni uamuzi. Ni uamuzi. Ameni wana wa Mungu. Ni uamuzi. Amua kwamba mimi naamua kuyaishi maisha matakatifu, naamua kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Amua kutoka kwenye moyo wako. Hey. Mwenyekiti, kweli uongoze idara ya waangalia pornography. Kuna watu hapo wanataka kwamba mlezi hebu angepata button ya kurusha. Kuna zile button za kuforward radio cassette za zamani zile. Ukitaka wimbo uanzie mbele mbele unabonyeza weka forward. Naona kuna watu wanatafuta button ya kuforward. Labda nabaki hapo hapo. Haleluya. Haleluya. Jiponye, jiponye. Na mimi ni